Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji ambaye unaendelea kutufuatilia moja kwa moja kutokea hapo ulipo, kutoka sehemu mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi. Na hapa tupo live kupitia channel yetu pendwa kabisa ya Nabii wa Ishara Tanzania. Na leo ndani ya studio yetu tuna mgeni ambaye tumekuja kuzungumza naye masuala mbalimbali yahusianayo na maisha kwa ujumla. Na tunakuletea matangazo yao moja kwa moja ni mimi mtangazaji wako Jason Kifalo, lakini nikiambatana na mwenzangu.
Naitwa Peter Ntake, nikusihi kwa upendo wa Kristo, tumia dakika zako hizi muhimu na za thamani kupata kusikiliza na kujengeka katika mada yetu ya leo. Karibuni.
Lakini pia nikukumbushe unaendelea kutufuatilia kipindi chetu pendwa kabisa cha Nabii wa Ishara Tanzania kupitia channel ama YouTube channel yetu. Nikusihi uendelee kusubscribe, lakini pia kulike na kucomment na vitu pendwa kama hivi endelee kushare na wewe. Basi ndani ya studio yetu tuna mgeni ametutembelea ama tupo naye siku hii ya leo. Bila shaka mnamtambua ama mnamfahamu kwa jina la Nabii wa Ishara Tanzania. Mtumishi wa Mungu, Mungu amemtumia kuwa nasi siku ya leo kwa ajili ya kukufundisha masuala mbalimbali, lakini pia ni nabii ambaye anatabiri masuala mbalimbali ya kinchi, lakini pia ya nje ya nchi na kidunia kiujumla. Na leo hii ni siku pendwa kabisa tupo naye, basi nichukue nafasi hii kumkaribisha. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana mtangazaji, na karibu sana kwa kuwa wewe katika watu ambao unioji mara nyingi, wewe umekuwa ni mgeni kwangu. Inawezekana kwamba pengine labda studio yenu imeweza kupata watu wapya sasa hizi.
Naam.
Barikiwe sana.
Amina, tunashukuru. Na ndani ya meza yetu siku hii ya leo tuna mada pendwa kabisa ambayo nabii ama mtumishi wa Mungu, Nabii wa Ishara Tanzania atakwenda kututolea ufafanuzi juu ya mada yetu. Basi ndugu yangu Peter uweze kututajia mada alafu wasikilizaji wasikilize, lakini pia tuendelee na mjumuiko huu wa mada kwa ujumla.
Popote mtazamaji wetu naye tutazama kutoka ndani ya nchi na ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania, mada yetu pendwa ya leo inazungumzia kwamba ni nini chanzo na suluhisho la anguko la uchumi na ndoa katika familia. Nini chanzo na suluhisho la anguko la uchumi na ndoa katika familia? Tutaenda kutazama yahusiana na mada hii na narudia kwa mara nyingine tena, kwa upendo wa Kristo ni kusihi usitoke katika chaneli yetu, bakia hapo, sikiliza na upate kujengeka. Mungu atakusaidia kupata kuelewa kile ambacho Bwana amekusudia. Karibu Bwana Jackson.
Asante. Basi kulingana na mada yetu ambayo inasema nini chanzo na suluhisho la anguko la uchumi na ndoa katika familia. Basi niende moja kwa moja kwa Nabii wa Ishara Tanzania. Labda haya masuala yana uhusiano gani katika maisha yetu ya sasa? Labda tukianza moja kwa moja, ndoa ni nini na uchumi ni nini?
Asante sana watangazaji, nashukuru sana kwa ajili ya kuniletea maswali hayo, na huenda pia hata watazamaji wana maswali kama hayo. Jambo la kwanza, ndoa na uchumi ni vitu vinashirikiana. Yaani hakuna mwanamume anaweza kuoa kama uchumi wake hauko vizuri. Kwa hiyo ndoa na uchumi yaani ni kama treni, kichwa cha treni na mabehewa, ni vitu vinaenda pamoja. Kwa hiyo hakuna mwanamume anaoa kama uchumi wake hauko vizuri. Kuna wengi wanachelewa kuoa hivi leo kwa sababu uchumi hauko vizuri. Kwa hiyo uchumi ni kitu cha muhimu sana katika masuala ya ndoa na kujenga familia. Kwa hiyo hivi vitu nimesema vinafanana, viko pamoja, vinatembea pamoja na viwezi kutengana. Ndoa kama ndoa ni kujenga familia. Lengo la ndoa ni kujenga familia, na lengo la uchumi ni kuisimamia familia inapojijenga iweze kujengeka bila kuwa na tatizo, bila kukwama. Hebu fikiria uchumi ukiyumba, familia ilikuwa inaenda, huwa inakwama kwa sababu wanafunzi wanasimama masomo. Ndoa zinaanza migogoro kwa sababu yaliyokuwa yanapatikana hayapatikani. Hiyo ndio sababu nasema haya mambo yana mahusiano yote pamoja.
Okay, asante. Basi tukienda moja kwa moja hapo, kwa nini uchumi?
Ila sijui nimejibu vizuri.
Nafikiri umeenda vizuri, labda sio mwenzangu kama na kuongezea.
Naam, umetujibu kwa utangulizi uliotoa, kwa kweli umejitosheleza.
Naam.
Endelea Bwana Jackson.
Labda tukienda kiundani zaidi, labda Nini yani uchumi? Kwa nini uchumi ni muhimu zaidi kwenye ndoa?
Uchumi ni muhimu zaidi kwa sababu ukisoma kitabu pia cha Mwanzo, Mungu kabla bado, kitabu cha Mwanzo sura ile kuanzia sura ile ya pili, ambayo ndio inahitimisha uumbaji ule wote na kuanza tena masuala ya ndoa, kuingia pale masuala ya ndoa, ile sura ya pili unapoingia pale, Mungu aliweka kwanza bustani, alihakikisha Adamu ana bustani tayari. Yaani mapenzi ya Mungu sio taabu ambazo wewe unazipata unaotutazama katika hiyo ndoa yako. Mapenzi ya Mungu ni kuhakikisha wewe unakuwa katika hiyo ndoa, unakula, unakunywa, unavaa, maisha yanakwenda. Hata kama una magari, una manyumba, lakini kodi ulipe sawasawa, chakula mule, msomeshe, mvae. Ndio mapenzi ya Mungu. Ndio maana Mungu alimwandalia Adamu kwanza swala la bustani ambayo ilitosheleza kuwa na chakula cha kutosha kumlisha yeye na watoto na familia watakao kuwa nayo. Lakini si tu bustani, mpaka mashamba, nchi ili ailime. Alipewa nchi ili ailime na kuisimamia. Maana yake Mungu aliandaa kabla bado Adamu hajapata mke, alimwandalia kwanza uchumi, mtaji wa kuendesha familia yake uweze kwenda vizuri. Kwa hiyo sio mapenzi ya Mungu mtu anapoanguka kiuchumi, sio mapenzi ya Mungu, lile ni shambulizi na linataka lipatikane majibu.
Amina. Labda tukiingia hapo hapo ulipoelezea, tunaweza tukasema ama tukasema kwa wale je waliokuwa juu kiuchumi na hapa katikati ukayumba ama kushuka kabisa kwenye swala hilo, unatoa ushauri gani ama maoni gani kiujumla?
Kwa wale waliokuwa juu kiuchumi na kisha baadaye, ndio swali lako nadhani, baadaye wakayumba, pengine wakafilisika, yani wakaanguka.
Naam.
Jambo la kwanza wanaotakiwa kuzingatia, wasikate tamaa, yani wasivunjike moyo kabisa. Kwa sababu cha kwanza ambacho kinatokea mtu akianguka kwenye uchumi ni kuvunjika moyo, kana kwamba hawezi tena kufanikiwa kama alivyofanikiwa. Nataka nikwambie wewe unatutazama ndani ya nchi na nje ya nchi, ya kwamba nguvu ile ile iliyokusababisha ukapata nyumba mbili, gari na mashamba yakafilisika, ile nguvu iko ndani yako, haipo kwenye vile vitu ambavyo vimeondoka, haipo kwenye magari, haipo kwenye pesa zilizofilisiwa. Ile nguvu iliyompatia ule utajiri ipo. Maandiko yanasema katika Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18, anasema kwamba mtanikumbuka mimi, maana mimi ndiyo niwapae nguvu za kupata utajiri. Hapo nimeeleza jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kwa ajili ya watu wa kuepuka kupatwa na matatizo ya anguko la uchumi, jambo la kwanza kabisa, hakuna mtu anafanikiwa akiwa katikati. Yaani kwa Mungu hayupo, kwa shetani hayupo. Kwenye hii dunia hakuna mtu anavuna shamba kwa shetani ama kwa Mungu bila kuwepo katika hizo sehemu hawezi mtu kufanikiwa mpaka awe sehemu moja wapo, aidha kwa Mungu amejiconnect ama kwa shetani. Maana kwa shetani kuna masharti yake, kwa Mungu kuna masharti yake. Kinachowafanya wengi wanaanguka kiuchumi ni kwamba wanakosea masharti na taratibu za Mungu alizoziweka kwenye maisha ya mwanadamu kwa ajili ya uchumi. Kwa mfano, watu wengi wanapenda kukopa wanapoona wanataka wapande kiuchumi, si ndio? Na wengine wanaposisi kuanguka kiuchumi pia hupenda kukopa, wakati kwa mujibu wa Biblia kukopa ni dhambi. Ni dhambi kwa sababu maandiko yanasema wazi kwamba kwenye kitabu cha Kumbukumbu imeelezea, sura sikumbuki vizuri, lakini imeelezea kwenye Kumbukumbu ya kwamba hamtakopa ninyi bali mtakopesha. Maana yake ni kwamba ukikopa umeenda kinyume na neno la nani? Ndio maana haipaswi mtu kuishi kwa mikopo. Mtu yote anaishi kwa mikopo ni mtumwa kwa yule anayemkopa. Yaani mtu akiwa anakopa automatically ni mtumwa kwa yule anayemkopa. Kwa hiyo kuna watu ambao walifanikiwa, pengine alikuwa na nyumba, haina tatizo, ana maduka mawili, haina tatizo. Alivyoona duka la kwanza limekufa, duka la pili anataka life, haraka sana anajimaliza, anaua na nyumba. Yaani sio ule mtaji kuanguka ndio unaua nyumba, no, yeye mwenyewe duka la kwanza limekufa, Hajachunguza kilichoua duka nini, na duka la pili linaanza kufa, hajachunguza. Kwa sababu ili mtu asiingie kwenye matatizo, kwanza lazima achunguze chanzo cha tatizo. Kama hawezi yeye mwenyewe, manabii tumewekwa kwa ajili ya kazi hiyo, kuchunguza chanzo cha tatizo ili mtu asiendelee kufilisika, asiendelee kuangamiza uchumi wake. Kwa hiyo yeye mwenyewe duka limefilisika lenyewe, duka la pili linafilisika lenyewe, mwingine sio duka, pengine kampuni, chochote kile. Lakini inapofikia dakika za mwisho anaanza kutazamia na nyumba. Yeye ndio anakwenda kuifilisi nyumba. Anaweka rehani nyumba benki ili achukue pesa ainue duka, bila kujua hakuna mchezo mbaya kama wa kubadili mali kuwa pesa. Narudia tena, hakuna mchezo mbaya kama wa kubadili mali kuwa pesa. Ngoja niwaambie, chanzo cha mali ni pesa. Sawa? Unapoibadili mali iwe pesa ni sawasawa na mtu ambaye anageuza asali iwe maua. Yakipigwa na jua, unaona hatari iliyopo.
Yeah.
Yakipigwa na jua hayaponi. Manake unakuwa umeriski. Yani ukichukua mali iwe pesa ili ufanye biashara, huna tofauti na aliyechukua asali anaigeuza iwe maua ili apate asali nyingi. Haiwezi kurudi hiyo.
Katika maelezo yako nadhani kuna vitu vichache itabidi uvikazie.
Ndio.
Cha kwanza, kwenye anguko lolote la kiuchumi, utofauti wa mtazamo wa mwanaume na mwanamke ugusie kidogo. Cha pili, katika familia zile ambazo zinasumbuliwa na madeni, kuna madeni huwa yanakuwa dhahiri wazi kwa familia.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano kama ni mke anakopa, mume anakuwa anajua, au kama mume anakopa, mke anakuwa anajua.
Ndio. Ndio.
Lakini kuna madeni ambayo mpaka litokee balaa la kutaifishwa mali ndiyo mwenza anakuwa anapata.
Na imewapata wengi, hata wanaotazama wengine imewapata.
Usemee neno kidogo kwa hapo. Alafu cha kukazia kabisa kabisa, kama Wakristo, je, kuna dhana ya kusema ili uendelee ukuze mtaji wako, kujikusanya kidogo kidogo, mia mia mpaka ifikie 1000, mpaka ifikie laki, milioni? Yaani kweli kabisa hakuna namna kabisa ambayo tukakope ili ile miradi yetu, vile vitu tunavyotaka kufanya tuvifanye kwa uharaka na matokeo yake ndio yapate kwa uharaka.
Okay.
Karibu.
Sehemu A inazungumzia madhara yanayosababisha mpaka migongano kupitia uchumi. Uchumi, ukiona ndoa imeingia matatizo kwa ajili ya kuyumba kiuchumi, sababu zake ni hizi. Aidha, mmoja ameingia kwenye ndoa kwa sababu ya pesa na ile mali. Sababu ya kwanza huwa ni hiyo. Iwe ni mwanamume atakuwa ameoana na huyo mwanamke kwa sababu ana kitu. Iwe ni mwanamke atakuwa ameoana na mwanamume kwa sababu ana kitu. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, ndoa huwa zinakufa ikiwa katika wanandoa mmoja amejenga ule uchumi kwa kukopa bila kumwambia mwenzie, alafu ikagundulika sasa. Pale inataka mmoja awe mvumilivu, avumilie. Asipovumilia wanaachana, kwa sababu anaona amemdanganya, kawa muongo. Mwanamke amekopa kimya kimya mpaka imefika milioni 10, mume hajui, alafu mume anatakiwa atoe mali zake zikamlipie mke asiingie kwenye matatizo. Unajua akiendelea na huyo mke amejikaza sana. Amejikaza, ni ujinga mmoja mkubwa sana. Alafu nikazie kiroho. Kiroho ni dhambi sana mke na mume, mke akafanya biashara kwa siri ama mume akafanya biashara kwa siri. Ni afadhali ununue mali kwa siri alafu upange kumwambia baadaye, haitakuwa na shida. Lakini kufanya biashara, yani unafanya maendeleo kwa siri, nia yake ndani lazima itakuwa ni mbaya. Mungu anakosa kubariki ile ndoa kwa sababu wanandoa wawili hubarikiwa kutokana na kupatana na kuwa pamoja katika mawazo na mipango yao. Ikitokea wanaachana hata kwa siri, wanapanga mipango kwa siri, huwa balaa linaanzia hapo. Ile roho, yule malaika anayesimamia mahusiano, malaika wa mahusiano ukasirika. Akikasirika lazima apige uchumi ule, na anapiga uchumi ili ajenge hii ndoa, ili akurudishe kwenye kanuni muweze kukaa kupanga pamoja. Lakini Jambo lingine, kunapotokea miumbo kama huo, hakuna sababu za kuachana, kwa sababu kama mlikuwa wawili, mlijenga uchumi mkiwa wawili, mnaweza tena kushikamana wawili na kuanza kujenga tena upya huo uchumi. Lakini nzuri ni ile ya kushirikishana. Wasiposhirikishana, hapo ndoa hufa. Iwe ni kwenye kukopa, iwe ni kwenye kufanya biashara. Ikiwa mtu atagundua baadaye kuna biashara inafanyika lakini kwa siri, lazima ndoa itaingia mgogoro kwa ajili ya uchumi. Yaani uchumi utaleta mgogoro. Utaleta mgogoro. Ama lingine kwenye masuala, kwa sababu umezungumzia swala la ndoa, kwa sababu haya mambo yanagongana. Kama mmoja atakuwa labda mume pesa anayo, lakini inaonekana kabisa pesa inakwenda mahala fulani nje, alafu inashindwa kufanya mambo ya ndani, ndoa lazima ife. Lakini ndoa hiyo itakuwa inakufa kwa sababu tu za kiuchumi, wala sio nyingine, uchumi tu. Kwamba uchumi umetumika, yani mume ameviolent uchumi. Yani amekwenda vibaya, ameuendea vibaya uchumi, ameiendea vibaya pesa ambayo ilikuwa inatakiwa itumike kwa manufaa ya familia, sasa anaitumia kwa manufaa sio ya familia tena. Nadhani nitakuwa nimejibu vizuri kwenye maeneo yanayozaliwa sana, na wengi wanatutazama, wengine wameshavurugana hapo kwa ajili ya pesa. Na kuna lingine nisahau hapo, kuna watu walipokuwa hawana pesa walikuwa na amani. Baada ya pesa kuingia, amani imeondoka, na yenyewe huwa inasababishwa na maandalizi mabovu ya kuoana. Yaani wakati wanaoana alimpenda yule mwanamke kwa ajili ya kumsaidia kwenye maisha bila kuangalia kwamba amempenda kwa namna zote. Kwa sababu sharti la kupendana ni unatakiwa umpende mtu unconditionally, wazungu wanasema. Yaani pasipo sababu yoyote isipokuwa hivyo alivyo ndio umempenda.
Pasipo sababu yote.
Hana kitu, ana kitu, umempenda hivyo alivyo. Akiwa nacho atakuwa nacho, ama hana, umempenda hivyo alivyo. Ikiwa hivyo inakuwa ni upendo ambao hautasheki. Lakini kama alimpenda kwa sababu alikuwa na mhemko, ama alimpenda kwa sababu aliona rafiki yake ameoa, hao ndio ambao wakipata hela wanabadilika. Anaanza kutafuta mwanamke ambaye kidogo atakuwa ana mvuto, analingana na yeye kiwango chake na hela.
Analingana na kiwango cha hela zake za wakati huo.
Maana yule dada alimuoa wakati yuko naye kijijini kule, basi sasa akapata hela. Hata wanawake wanafanya hivyo.
Yeah.
Aliona nayo mwanamume wakiwa shamba kule wanalima lima mchicha kule shamba, sasa wamekuja kuja mjini tayari mwanamke imetiki, mume bado haijatiki. Anaanza kuona mbona kama siendani naye huyu. Hiyo inaonekana kwamba tangu mwanzo chanzo kwamba hawakuoana kwa misingi ya upendo, walioana kwa misingi ya kupimana, yani wanapimana, yani ngoja tuone tutakapofikia ndio hapo hapo.
Kuna vijana wenzetu ambao wamesoma, wamefika chuo, wamemaliza. Wanamaliza, kwanza kuna zile ndoto za ujana wa maisha unaoishi chuoni na unachotarajia kuishi baada ya kutoka chuoni.
Ndio.
Alafu ukiingia kwenye uhalisia wa maisha baada ya kumaliza chuo, unakutana na ugumu wa maisha, unakutana na changamoto za maisha, unakutana na changamoto za kupata kazi.
Ndio. Ndio.
Wengine wanapata kupitia miaka 5, 7, 10 au zaidi ya hapo. Yani bado uchumi haujakaa sawa. Kijana huyo huyo akikabiliana na hali ngumu hiyo yenye ugumu huo na changamoto hizo, bado ana ndoto za kujenga familia. Una lipi la kumwambia kijana huyu anayetusikiliza na kututazama?
Je, ulikuwa una jambo la kuongezea katika hayo ili kwamba nisije nikajibu huko nikajibu tena swali hilo hilo huko tena?
Labda kabla nilitaka tu ushikilie hilo swali, alafu nitaweza kuwakumbusha watazamaji wanaendelea kututazama kupitia YouTube channel yetu ya Nabii wa Ishara Tanzania. Usisite kumkumbusha na mwenzako kuwa tupo live kupitia kipindi hiki chote cha Nabii wa Ishara Tanzania kupitia YouTube channel yetu inayotambulika kwa jina Nabii wa Ishara Tanzania. Lakini pia tupo live kupitia Facebook kwa jina hilo hilo la Nabii wa Ishara Tanzania. Na nikukumbushe tu leo hii tupo live tukiwa na mada pendwa kabisa hapa mezani inayosema nini chanzo na suluhisho la anguko la uchumi na ndoa katika familia. Nini chanzo na suluhisho la anguko la uchumi na ndoa katika familia?
Na ueleze pia hapa haya mafundisho unayosikia pia yanapatikana hapa, wajue hapa ni wapi.
Ili kwamba maana unaweza kaangalia waelewi kwamba ni wapi.
Naam, wewe mtazamaji ambaye labda umeweza kushare nasi kwa sasa, tupo ndani ya kanisa la Lango la Baraka, LBC Center hapa Mbezi kwa Hakimu, na leo hii tupo na Nabii wa Ishara Tanzania.
Ndio.
Ukitaka mawasiliano, wasiliana naye moja kwa moja kupitia namba za simu 0715645150. Nitazirudia, ni 0715645150. Utakuwa umewasiliana moja kwa moja na Nabii wa Ishara Tanzania ambayo wengi mnamfahamu, lakini pia leo hii tupo naye hapa live kabisa akiendelea kutudadavulia mada hii iliyo mezani inayosema nini chanzo cha suluhisho la anguko la uchumi na ndoa katika familia. Peter, ulishikilia hapo swali, labda ungerudia kwa faida ya mtazamaji ambaye ameweza kututazama kwa sasa hivi na nabii aweze kwenda nalo moja kwa moja kutupa suluhisho lake.
Kijana kamaliza chuo, ana ndoto za kimaisha. Kabla hajakumaliza chuo na baada ya kumaliza chuo anakutana na ugumu wa maisha wa mtaani
Ndio. Ndio.
kwa muda wa miaka 5, 7, 10, hana ajira rasmi, hana kazi rasmi, na bado ana ndoto za kujenga familia iliyo bora, ajisimamie na yeye maisha yake.
Kweli, kweli. Nimekutana na wengine miaka 5. Yes. Kweli. Ndio.
Una neno gani la kumwambia kijana huyu?
Ndio. Jambo la kwanza katika yote tunayozungumza hapa, ninayotoa hapa, misingi yake mikubwa ya mtu kutoka ni kupata msaada. Kama hapa tunatoa sehemu tu ya hayo mashauri.
Na
Kwa mfano, kuna wengi wanapata shida hiyo kwa sababu ya laana za maishani, maisha yao. Yaani kwenye familia kuna laana fulani ambayo imetafuna, imeingia mpaka kwao, alafu wewe wao wasijue chochote. Wanahitaji wakutane na mtumishi sahihi katika madhabahu sahihi. Nimesema siku zote, ili tatizo la mtu liondoke kabisa, liondoke kabisa, lisionekane kwenye maisha yake.
ndio.
Lazima akutane kwanza na mtumishi sahihi anayetumia neno sahihi kwenye madhabahu sahihi. Mambo haya matatu, kwamba atapata maelekezo ambayo ndani yake ndiyo kuna badiliko la maisha. Wengi huwa wanakimbilia kwa njia rahisi rahisi. Anaweza kaenda mahali akataka apate mafuta, labda maji, au ndio tatizo. Kuna matatizo makubwa yote huwa hayaondoki kwa mafuta na maji. Yote makubwa. Anguko la uchumi haliondoki kwa mafuta na maji. Tetemeko la ndoa haliondoki kwa mafuta na maji. Aliye paralyze haiondoki kwa mafuta na maji. Si unanielewa vizuri? Matatizo yote makubwa makubwa yanataka ukutane face to face na mtumishi wa Mungu anayetumiwa katika viwango vya hayo mambo. Vya hayo. Kwa hiyo nielezee kwenye hilo eneo. Amemaliza chuo lakini yuko mtaani, na nimekutana na wengine hapa. Kuna mmoja hapa ambaye sasa hivi amekuwa tayari member hapa, ambaye miaka 5 hana kazi, ameomba hajapata. Lakini alipokuja hapa nikagundua kwamba kilichomfunga, kwa sababu anaenda na wenzake kazini kuomba kazi, lakini akienda wenzake wanachukuliwa, yeye hachukuliwi. Na mwaka baada ya mwaka, mwaka baada ya mwaka, nilishawahi kushuhudia kipindi cha nyuma huyu mtu katika wengi ambao wamefunguliwa kwenye hilo tatizo. Kwa hiyo alipokuja mimi nikadili na laana, nikagundua alikuwa amefungwa, yaani jina lake lilikuwa limefunikwa, kwamba akienda kuomba kazi sinatumika jina lake lile.
Ndio.
Sasa wakati ninaomba nikaona ndani ya chupa, ndani ya chungu, kama vile kwa mganga kienyeji, yaani jina lake limefunikwa. Kwa hiyo anapokwenda kule hata aliandikwe jina, wakati wa mchakato alionekana limetiwa giza kama unavyosema.
Limetiwa giza. Naam, naam.
Kwa hiyo nilichokifanya hapa nilitamka baada ya maelekezo niliyompa kuzingatia. Alipozingatia maelekezo nikajua huyu kweli anataka afunguliwe. Nikatamka juu ya chupa hizo, nikatamka juu ya vyungu hivyo. Baada ya kutamka matamko hayo, yani masaa mawili, alitoka saa 9 hapa, saa 11 kapigiwa simu na sehemu mojawapo kati alizoomba kazi miaka iliyopita kwamba hongera, umechaguliwa. Swali, siku zote hawakumuona? Naye ni miongoni alisomea Chiara. Mara nyingine anakuwepo, mara nyingi anakuwepo hapa Jumapili hapa. Na hata zaka zake anatoa hapa. Nilimpeleka kwenye maombi ya maagano, sababu hiyo madhabahu ni madhabahu ya maagano ya kinabii. Maagano ya kinabii, yani matatizo ya wanadamu yote yamo ndani ya maandiko. Na mimi hutumia hayo maandiko kuyafanya maagano ya hao kudai mbele ya madhabahu hii. Kwa hiyo niseme tu kwamba wale ambao kama vile wanachuo wamemaliza, jambo la kwanza, fikra za ajira, wapende kuondoa fikra za ajira. Watu wanaofanikiwa zaidi duniani sio walioajiriwa, ni wale waliojiajiri Wenyewe. Na mfumo wa kujiajiri, cha kwanza akimaliza chuo kwanza ajenge marafiki. Yaani baraka huwa zinapitia kwa watu. Kwa cha kwanza atafute, ajenge urafiki na watu wanaofanya biashara mbalimbali ambazo yeye anatazamia kufanya pia, anatamani. Akijenga urafiki, hata kama hana mtaji, hana pesa, labda kama amelogwa, apitie madhabahuni kwanza. Labda kama ana laana, apitie madhabahuni kwanza. Akijenga uaminifu, ana uwezo kuanza kushirikiana na hao ambao wana hizo biashara bila mtaji wowote, akaaminiwa na kuanza kusimamia, ama bila mtaji wowote akawa agent. Kwa mfano, mtu anauza maji, vinywaji sehemu fulani, sawa eh? Afu wewe umekuwa naye karibu, amekufahamu, unamwambia mimi bana niko sehemu fulani, sina mtaji, lakini pale nyumbani kwetu kuna kaframe, nilikuwa naomba sehemu ya maji yako nije nikuuzie hapa, alafu faida niweze na mimi kupata chochote. Kuanzia hapo huyo mtu anapata ajira. Hiyo inakuwa ni ajira. Kwa hiyo mtaji wa kwanza ni watu. Mtu atengeneze urafiki na watu, hata wale wanaofilisikaga. Hapo anakimbilia kukopa. Wewe ulikuwa mfanyabiashara mkubwa, si una wafanyabiashara wenzako na wajua? Anza na hao, jiunge kwenye kampuni zao kwanza, msaidiane nao. Badala ya kuuza nyumba na gari, anza kusaidiana nao kwanza kwenye kampuni yao, ujifiche pale kwa muda, utengeneze nini? Potential ya kuweza kusonga, yani kusonga kwanza tena mbele. Ile nguvu, ule uwezo wa kuweza kusonga mbele.
Yeah. Mbele.
Jenga kupitia marafiki. Yaani daraja la kwanza kabisa la mtu kutoka kwenye shida ni kujenga urafiki. Hata wale watu ambao hawapendi, ndio maana nasema wale watu wasiopenda ibada, hawapendi kwenda kanisani. Tupo Mbezi kwa hakimu hapa.
Ndio.
Wanaopigika zaidi yakitokea matatizo ni wale ambao hawako katika umoja, yani hawana watu waliokusanyika nao. Na bahati nzuri katika madhabahu yangu hapa, watangazaji, ni kwamba waumini wote walioko hapa wakiyumba kimtaji, madhabahu huhusika pia kuwafungua, manake ukiacha kuwaombea, kuwashauri na kuwasapoti kabisa kiuchumi.
Naam.
Yani wale waaminifu hapa. Nafikiri hata kwenye bango letu kule imeandikwa kabisa. Yaani watu wanaosali hapa hupata support kwenye madhabahu yao kwa sababu wao ni wadau wa madhabahu. Maana madhabahu hii wameitolea zaka. Madhabahu hii walioitolea zaka, wanapoyumba lazima iwashike mkono baadhi yao ambao hawana njia nyingine. Huwa tunawashika mkono, tunawapa mtaji, na tumeona watu wakiinuka na wakifanya mambo makubwa, anarudisha ile fedha ambayo ameiazima, na anarudisha na shukrani, na huko anaendelea kutoa zaka. Ni bora zaidi madhabahuni waangukie madhabahuni kuliko kuangukia kwenye mikopo, wanakufunga, wanakufilisi. Ndio maana nikasema ni ili matatizo ya mtu yaondoke, kwanza apate madhabahu sahihi yenye neno sahihi na mtumishi sahihi, yani aliyejaa upendo, anayetumia neno ambalo neno lina nguvu, na madhabahu ambayo ina agano Mungu ameikusudia iwepo kwa ajili ya watu kufunguliwa. Na wakaribisha watu hapa Mbezi kwa hakimu.
Kijana unayetutazama, mambo ya msingi yaliyozungumzwa wote kwa namna moja au nyingine tumekabiliana na hii hali. Ndio maana hili swali ni faida kubwa kwa vijana wengi.
Ndio.
Mambo ya msingi kabisa, cha kwanza Nabii wa Ishara Tanzania amesema, cha kwanza kusikiliza maelekezo na kuyafuata.
Na kuyafuata, yes.
Cha pili, kujenga urafiki.
Ndio.
Usikae peke yako, shughulika kwenye shughuli za kijamii, vikundi vya kijamii.
Yes. Yes, yes.
Tumeambiwa hapa kanisani, uhudhurie ambapo watu wanakutana. Kuna, kwa namna moja au nyingine utapata kitu.
Lazima tatizo lake linapata suluhu pale.
Na jambo
Akijichimbia atajiua.
la tatu tumeambiwa hapa ni kujenga uaminifu.
Ndio.
Uaminifu unalipa. Usipokulipa leo utakulipa kesho.
Hata kesho, yes.
Usipokulipa wiki ijayo unaweza kukulipa hata mwakani.
Ni kweli.
Kujenga uaminifu. Tusitake na tusipende njia fupi, njia za kutajirika kwa uharaka pasipo kutoka jasho.
Ni kweli. Na hizo ndo zinafanya wanakopa mikopo iliyowazidi kiwango watakachopata kwenye ile biashara.
Jambo kubwa lingine lililosemwa na nabii kuhusiana na swali hili ni tutafute namna ya kujiajiri.
Ndio.
Kujiajiri, tutakuwa huru na muda wetu, tutapata kupata vipato vya ziada, utapata kutumia muda wako katika Kutumia muda wako katika njia nyingi, kutumia katika sekta nyingi kuliko tukibanana tu katika kuajiriwa.
Ni kweli. Kweli. Kweli.
Hajasema kuajiriwa kubaya, lakini ukitaka kupata
Ukiona ajira inachelewa,
ukiona ajira inachelewa na ukitaka kupata utajiri kwa kujiajiri.
utajiri unapatikana kwa kujiajiri, sio kwa kuajiriwa.
Na la mwisho katika swali hili wanasema bora kuangukia madhabahuni. Njia zote za kibinadamu zinashindikana, ushauri wa wazazi, walezi, marafiki, yani unaona vitu vinagoma, njoo angukia madhabahuni.
Kweli.
Na moja hizo madhabahu ni hapa Lango la Baraka, tunakukaribisha Mbezi hapa kwa hakimu.
Ni kweli. Hapa Mbezi.
Karibu Bwana Jackson kwa
Naam, nimefurahi kwa maelezo hayo machache uliyosemea, lakini nilitaka kuchombeza kidogo hapo.
chombeza tu.
Kuna misemo saizi inasemwa kabisa kwamba anayetembea na mwizi naye ni mwizi.
Ndio.
Ewa.
Sasa tukirudi kwenye maneno ambayo amezungumza nabii, amesema wazi kabisa kwamba yule ambaye atahitaji kukua kiuchumi atahitaji kushirikiana na wale ambao wametangulia, wapo juu kiuchumi ama wapo saizi ya kati, na kushirikiana baadhi ya mambo.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Basi nikusihi tu wewe mtazamaji uendelee kutufuatilia moja kwa moja kutokea hapo ulipo, kutoka kona mbalimbali za ndani ya nchi na nje ya nchi.
Ndio.
Tupo live kabisa kupitia channel yetu pendwa kabisa ya Nabii wa Ishara Tanzania, na tunapatikana hapa Mbezi kwa Hakimu. Wewe ambaye unaitoka Kibaha mkoani Pwani, nikizungumzia Mlandizi, Kongowe, Visugusugu na kadhalika, basi panda gari moja kwa moja uweze kushuka hapa kituo cha daradara Mbezi, lakini pia unaweza kupanda magari yanayoelekea Kinyerezi ama Tandika, ama kupanda bajaji uweze kufika mahali hapa Mbezi kwa Hakimu, njia ya kuelekea Malamba Mawili. Basi kwa hayo machache, labda ningependa kugusia ama kukuuliza ndugu nabii mtumishi wa Mungu, nabii wa ishara Tanzania, je, kwa mtu mmoja mmoja anaepukaje hili swala zima la anguko la kiuchumi?
Ndio. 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 Kwa mtu mmoja mmoja kuepuka swala la anguko kiuchumi linaloweza kuleta madhara hata kwenye mahusiano yake. Labda niseme kwamba mahusiano na uchumi vina ukaribu sana, kwa sababu mwanafamilia ambaye hana uwezo, wakati mwingine anapokuwa kwenye vikao, hata anapotaka kutoa wazo huonekana kama anataka kuleta vurugu. Sijui mnanielewa vizuri.
Kuna mahali inaandikwa hekima ya maskini haifanyaje, kwamba maskini hata kama ana hekima lakini kusikilizwa, kuzingatiwa, yani
Hekima ipo kwenye nani? Hata kama hekima haisikilizwi. Yaani ni kwamba labda kwa kifupi niseme umaskini sio mpango wa Mungu kabisa.
naam.
Yaani umaskini sio mpango wa Mungu. Yaani kwa namna yoyote mtu baada ya kuokoka anachotakiwa ni kutafuta utajiri. Hata kama sio utajiri wa ulimwengu mzima, lakini yaani ujitosheleze kila kitu. Sasa umezungumza kwamba kwa mtu mmoja mmoja,
Anaepukaje hili swala zima la anguko la kiuchumi?
jambo la kwanza kabisa, mtu anapokuwa karibu na Mungu anakuwa supported, kwa sababu kama ukoo wake ni wa umaskini, laana ya umaskini wakati yuko karibu na Mungu inavunjika, kwa sababu pesa anayopata kuna sehemu inaenda madhabahuni, na madhabahu huwa inanena kwa ajili ya uchumi wake. Lazima uchumi wa mtu huyo uendelee, lazima usimame. Lakini pili, kwa sababu yuko pale, ana watu wanakutana nao, iwe ni kanisani, ana watu wanakutana nao, anguko lake wanaliona, na kwa sababu wanaliona kama ni kanisa sahihi, madhabahu sahihi na mtumishi sahihi. Ndio maana nikazungumza hicho kitu. Hawezi, mimi watu wangu hata afukuzwe nyumba, nikigundua ni mtu ni mwaminifu kwenye zaka, pango la nyumba hawezi kufukuza mshirika wangu, mimi nipo namwangalia. Na nimefanya hivyo mpaka kwa watu ambao sio washirika wangu, watu wale waimbaji. Kuna mwimbaji ambaye alikuwa anakuja kutembelea madhabahuni, alafu tukasikia kwamba amefukuzwa anataka kufukuzwa kwenye nyumba, yaani ni kudhalilishwa. Nilimwambia njoo kanisani, fanya huduma. Tena sio mmoja, ni wawili. Ni wawili ambao walikutana na matatizo ambayo yanafanana. Mmoja hana njia, kodi imeisha. Mwingine ndo ameambiwa anafukuzwa. Alafu wako mikoa tofauti. Wakati wa madhabahu ya Tanga nimefanya hivyo kwa ajili ya huyo. Nilipokuwa hapa pia kuna mmoja ambaye ameponea chupu chupu kwenye hiyo. Yaani madhabahu ambayo iko sahihi lazima ijali watu wake. Hata watu wale ambao kwenye group langu la Nabii wa Ishara Tanzania Partners wako mule kwa sababu ya ile neema ambayo umeiona. Cha kwanza kwamba ni nabii pekee anayetabiri matukio ya kitaifa na mataifa na yakatokea accurate Bila kuwa na wasiwasi yote. Kwa hiyo wakajua huyu ni nabii, jambo la kwanza. La pili, wakajua kabisa moyo wa huyu nabii akikuombea na kuombea kutoka ndani, sio kwa ajili, sio kwa kutafuta hela. Unajua, ogopa sana mtu anakuombea lakini anakuombea kwa sababu anataka hela yako. Huwezi kupata majibu. Kwa hiyo nimesema madhabahu sahihi ni kitu cha muhimu. Huyo mtu mmoja anapaswa awe na madhabahu sahihi. Itamfanya aweze kuwa strong kwa sababu za kiroho, itamfanya aweze kuwa strong kwa sababu za kimwili, kwa sababu anakutana na watu, atapata mashauri, atapata maelekezo, hawezi kujiua, hawezi kuvunja ndoa. Kuna mimi nilishuhudia moja alikimbia kabisa ndoa, yani amekimbia ndoa yake kwa ajili ya hali ngumu. Unajua hii kitu inaathiri watu. Hali ngumu tu akakimbia na ndoa. Kwa nashauri kwamba asikae peke yake. Unajua unapokaa peke yako kwenye matatizo ni hatari. Kukaa peke yako kuna kufaa unapokuwa unajenga maisha. Yaani maisha yako vizuri, sasa unatafakari, lazima upate muda wa kukaa peke yako ili uweze kujenga mambo mengine zaidi. Yaani upate uwepo utakaokupa kufikiri kesho fanya nini. Lakini wakati una mawazo mabaya ya hatari yamekupata, usipende kuwa peke yako, uwe na mtu, uwe na watu, kwa sababu kupitia wale kwako mtu anapata matatizo automatically huwa kile kitasa cha kupata majibu kinazima kile, unakuwa hujui utapata jibu gani, lakini majibu yako yanakuwa ndani ya watu. Watu watakuwa sababu ya kupata jibu la hilo jambo linalokusumbua. Nadhani nimejibu vizuri kidogo.
Ni kweli upo sahihi juu ya hilo. Mimi pia ni shuhuda wa yale ambayo ninashuhudia ndani ya Lango la Baraka, lakini nitaka tu nikukumbushe kwa yule mtazamaji anaendelea kututazama, ukiacha shuhuda ambazo tunazishuhudia hapa ndani ya Lango la Baraka, kanisa pendwa kabisa linalopatikana Mbezi kwa Hakimu, je, ni shuhuda gani nyingine ambazo ungeweza kutushirikisha ambazo zimewahi kutokea kwa wale wengine waweze kutambua?
Ndio. Kwa upande wa shuhuda, nishuhudie mambo ya kiuchumi, sio?
Naam.
Kuna mama mmoja ambaye alileta mtoto kanisani kwenye Lango la Baraka namba 1, maana hii namba 2 kule mkoa wa Tanga, maana mimi kule ni askofu wa jimbo la kule, hapa ni nabii na mchungaji kiongozi wa hapa, lakini kwa kule ni askofu. Sasa yupo mweka hazina wetu kule ambaye kwenye swala la kiuchumi yeye alikuwa mama wa nyumbani, alimleta mtoto aweze kufunguliwa, nami nilipomuona nikagundua tatizo sio kwa mtoto, tatizo liko kwa mama. Akasema hapana, mimi ndio mwenye tatizo. Nikamwambia hapana, wewe una tatizo, mtoe mtoto mpatie mtu. Nilipomwombea alitoka mapepo. Baada ya pale nikamwambia kuna vifungo katika maisha yako ambavyo vilikuwa vinasumbua mtoto, lakini kubwa zaidi kifungo hiki kinalenga maisha yenu yasiende. Yaani kuna magonjwa ambayo yalikuwa yanatokea mara kwa mara, lakini lengo ni kwamba pesa iishie kwenye magonjwa. Nikamwambia kwa nyinyi mna kifungo cha uchumi, laana ya uchumi, maana yenyewe huwa inalenga magonjwa yasiyoisha, ama ukipata tu hela unatokea jambo fulani ili pesa itumike. Yaani ukipata tu hela jambo hili linaibuka. Kwa hiyo nikamwambia atulie kwenye mafundisho kwenye madhabahu ya Lango la Baraka kule namba 1. Alafu katika hayo mafundisho nikamwambia siri moja, nikamwambia ungependa kufanya biashara? Kumbuka mume wake yeye ni fundi garage, lakini maisha ni duni duni kabisa. Nikamwambia ungependa kufanya biashara? Akasema yani ninapenda lakini sijui nianzeje, maana sina mtaji. Nikamwambia tafuta pesa yoyote hata ndogo kiasi gani, fanya biashara hata ya siku hii moja, alafu faida yake yote ilete madhabahuni. Alichukua biashara ya mboga, mpaka leo nakumbuka, alichukua biashara ya mchicha wa shilingi 1000 akauza akapata 2000. Ni ushuhuda ambao umekuwa ukigusa watu sana kule na kusisimua watu sana kugundua kwamba mbinu ambazo nabii wa ishara Tanzania anazitumia kuwatoa watu kwenye umaskini mpaka mtu kuwa na uwezo ni za ajabu sana. Wakati wengine anakuambia lete 200,000 nikufungue. Alafu mbaya zaidi akiambiwa lete pesa afunguliwe, anaenda kukopa. Na kwa kawaida ukikopa anayebarikiwa ni yule uliyomkopa. Unaona balaa linalotokea? Anakopa, anamwendea nabii, anampa ili afunguliwe, balaa lake anabarikiwa yule kule. Unaona hatari hiyo? Kwa hiyo akauza akapata 2000, kwa maana 1000 na faida yake. Alipoleta madhabahuni alileta 1000 yote, kwa sababu ndio ambayo ilikuwa ndio faida yote. Yaani zaka iko humo, limbuko liko humo. Mimi nikaongea na Mungu kuanzia pale, nikamwambia Mungu, umesema unawainua waaminifu.
Unawainua wanaokutii. Sasa hii shilingi 1000 ndio mtaji wa mtu huyu aliyekuwa ameupewa, amechukua katika pesa alizoachiwa na mumewe. Sasa kuanzia sasa 1000 hii igeuke malaki na mamilioni. Hivi ninavyokuambia sasa hivi ninaposema, kuanzia pale, cha kwanza kilichotokea kilichomshangaza, sehemu alizoomba kazi alafu akawa amekata tamaa siku nyingi, akapigiwa simu anaitwa kazini. Kwa vile siku aliitwa Jumapili, akasema mimi sifanye kazi Jumapili, sitakuja. Kwa Jumatatu akaanza kazi. Aliomba siku nyingi na akakata tamaa kuitwa kabisa. Sijui mnanielewa. Ndio maana nikasema kwenye madhabahu lazima iwe sahihi, kwa sababu kuna vitu lazima vivunjwe. Watu wanapigwa kiuchumi, wengine wana laana zao. Unajua, akaanza kazi, alifanya kazi ndani ya miezi kama miwili, akapata kamtaji. Akasema sijisikii kwa sababu ulifundisha, akasema kwa sababu nabii ulifundisha somo kwamba anayeweza kutajirika ni anayejiajiri, mimi nataka nijiajiri. Nikamwambia umepata kazi gani? Akasema kuna biashara fulani ya kuuza vitu fulani ambavyo mimi naona vitaletea faida. Nikamchunguza kinabii, nikagundua haitaleta shida. Akaanza biashara. Yaani amepanda mpaka akanunua pikipiki ya kukodisha, bodaboda. Kumbuka mume ana kabaiskeli, hajawahi kununua pikipiki. Mke amekanyaga lango la baraka, amefunguka mpaka amenunua pikipiki ya mkodisho na bado biashara yake inaenda. Hivi ninavyokuambia, mwaka huu amenipigia simu nimuulize kwamba wapi itapatikana mashine ya kutengeneza mafuta hayo alikuwa anauza, maana amepata tenda ambayo wanahitaji, yani mtu ambaye ana connection India na China wanahitaji hayo mafuta. Kwa nimeambiwa yani ameniambia nimuulizie Dar es Salaam mafuta ile mashine ambayo inaweza kukamua hayo mafuta. Sisemi ni mafuta aina gani. Sababu vitu vingine ni siri za biashara. Kwa hiyo anakwenda viwango vya kuwa tajiri, maana akiwa na mafuta manake akiwa na mashine manake ana kiwanda. Huyo ni wa kwanza. Wa pili ni huyo aliyefunguliwa hapa, ambaye yupo hapa. Nazungumzia nao wakumbuka, tuko pamoja. Lakini waliofunguka kwa maelekezo ya uaminifu katika zaka kwenye madhabahu ya lango la baraka ni makubwa, ni wengi. Mmoja alikuwa anatoa zaka ya shilingi 2000. Unanielewa vizuri? Akalalamika sana, akasema, baba, mimi na elimu yangu pamoja na kwamba nafundisha part time, shilingi 2000. Hivi ninavyoongea inawezekana na yeye anatazama. Ni shahidi yani. Kweli ile 2000 ya kupata 2000 kutoa zaka 2000, maana analipa 20,000 kwenye part time. Analipa 20,000. Kwa sababu atoa 2000 zaka.
Yeah.
Nikamwambia kwa kuwa ni mwaminifu kwenye madhabahu hii ambayo Mungu ameyaisaini kwa watu waaminifu waweze kuinuliwa, utakwenda kuinuliwa. Unajua kilichotokea? Aliwahi kwenda kufanya interview, na mara nyingine nilishawahi kushuhudia kufanya interview, yeye akupewa message, akapewa message mwenzake. Yeye nakumbuka alishashuhudia, unakumbuka mtangazaji?
Kabisa kabisa tunakumbuka.
Akapewa message mwenzie. Nikamwambia, na wale wakaguzi wanakagua message iliyotoka ofisini kwao. Nikamwambia mwambie akutumie huyo mwenzako. Akatumiwa message na mtu aliyekuwa kwenye interview pamoja naye, ambaye yeye ndo amepita, ametakiwa aende. Akaenda kwenye ile siku ya kuchaguliwa kuanza kazi, akaenda kwenye ile interview ya mwisho, yani kuchaguliwa kwa mwisho, wakati yeye hakutumiwa message ya kuitwa kwenye interview ya mwisho. Alipofika getini, askari akamwambia, hii wakati huo nimeshamfanyia maombi maalumu, yani zaka inaongea. Na ndio maana shetani siku hizi amechachamaa, wana mafundisho potofu, wanawaambia watu wasitoe zaka. Sikilizeni niwaambie siri, hata nyinyi watangazaji muelewe.
Ndio.
Yesu alikuja na agano la rohoni peke yake, sio la mwilini. Ndio maana hajafundisha sana mambo ya utoaji. Maandiko yanasema walio wa imani wote wabarikiwa pamoja na Ibrahimu. Ibrahimu habari zake ziko kitabu gani? Agano la Kale.
Agano la Kale.
Kwa hiyo habari ya Agano Jipya ni mambo ya rohoni peke yake. Ukitaka baraka zake zote lazima ufuate kanuni zile zile za kwenye Torati za kuhusu baraka, utabarikiwa kama ilivyoandikwa. Si tunaelewana vizuri? Kwa hiyo akaenda, askari amemzuia akasema, mimi kwa kweli, yule askari akamwambia siwezi kukuruhusu kwa sababu hii message ni ya mtu wala sio ya boss. Yule dada akatumia kanuni iliyomuombea.
Nilimwambia utakwenda kama simba.
Naam.
Akasema hivi, afande, naomba uniruhusu kwa sababu usiponiruhusu akitoka ndani aliyenitumia message. Kumbuka aliyemtumia ni mwenzie wala sio bosi.
Yeah.
Yaani akamjaribu kumwambia neno hilo tu, akitoka ndani, hiyo inaitwa hekima. Akitoka ndani aliyenitumia message yatakayokupata usije ukanilaumu. Askari akahisi kwamba labda bosi ndiye ambaye amemtumia message. Askari akamwambia, wewe dada, usije ukaniponza mimi nikapata balaa. Akamruhusu akaingia. Katika wote walionekana wanafaa walitumiwa message, yeye hakutumiwa kwenye hii ya pili. Huyu ndio aliyechaguliwa kuwa meneja kwenye ile interview. Hebu angalia.
Mambo mazuri
Kutoka kwenye zaka ya 2000 akaanza kunitumia zaka ya 100,000, alianza kula milioni 1. Baada ya hapo, baadaye akajiunga na kampuni nyingine kwa uaminifu. Nasema kweli mbele yenu hapa. Akaanza kutuma zaka ya 500,000 kila mwezi, anakula milioni 5, na kuna kipindi kawa ikapanda kwa 600,000 ya zaka, milioni 6. Wakati mume wake, mimi ni shahidi, mume wake alikuwa anatuma zaka 200,000, alikuwa anakula milioni 2. Mke akapanda akampita mume. Hiyo ni kanuni. Ndio maana nasema uwezekano wa kuondoka kwenye anguko la mtu la kiuchumi linawezekana kama anapata madhabahu sahihi.
Sawa, kwa hiyo hapa kiujumla tunaona kwamba zaka tu kiujumla ni suluhisho
Yes. Yaani hiyo zaka peke yake ni suluhisho
la kuepukana na anguko la uchumi.
na anguko la uchumi. Yes.
Na mtumishi wa Mungu Nabii wa Ishara Tanzania, unasimama ndani ya madhabahu ya majibu na miujiza ya kinabii ndani yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tukija hapo hapo, je, tatizo linamaliza hela ama hela ndio inamaliza tatizo?
Kwa kawaida pesa inamaliza matatizo na matatizo humaliza hela. Haya mambo yote yanategemeana.
Yaani nabii yote ni sawa.
Yaani sema tunatafuta mkubwa. Kuna somo langu moja nimeliandaa ni tofauti na hii mada. Lenyewe nalo limekuwa na utata sana, nimelirusha tayari, nimeshalitupa, lakini limechakatuliwa na watu wangu walio katika group la Nabii wa Ishara Partners, maana wale wanakula vitu vya siri. Nimefundisha siri iliyomo ndani ya usiku, mtu akijua kutumia vizuri, na mchana. Sasa ikafika mahali kwamba kati ya usiku na mchana nani mkubwa? Unaona, mchana ulitengenezwa katikati ya usiku. Yaani Mungu aliumba mchana wakati kulikuwa kuna giza. Lakini tukatafuta huyo Mungu yeye, kwa nini aliweza kuumba nuru wakati kulikuwa kuna giza? Nani aliyemzaa mwenzie? Nani kaanza? Tukagundua pale kwenye kitabu cha Yohana kwamba kumbe Mungu mwenyewe ni nuru. Sasa giza lilipatikana vipi? Giza lilipatikana kwa sababu Mungu akiwa mbinguni ambako kuna nuru hakuna giza, alitokea mmoja akaasi. Kwa hiyo giza linapambanishwa na waasi. Kwa hiyo ina maana akatupa chini. Alipotupa huko alikotupiwa kukawa nchi ya giza. Maana yake alitupwa duniani kwa sababu alitenda mambo ya giza. Kwa hiyo kukatokea kule, yani maana yake shetani, kwa maana nyingine shetani alinyang'anywa nuru.
Kahaba na giza lake kwenda ewa
Kule alikoangukia kukawa nini?
giza,
Giza. Lakini Mungu asili yake ni nuru. Kwa hiyo pesa na matatizo nayo ni hivyo hivyo. Pesa inafanana na nuru. Maana yake imeandikwa kabisa, fedha ni jawabu la mambo yote. Yaani inazungumzia mambo yote, lakini ya mwili, ndugu zangu, sio ya roho. Ya mwilini. Pesa ni jawabu la mambo yote ya mwilini. Yote. Kasoro pesa huwezi kununua uponyaji, huwezi kununua uzima, amani, yani huwezi kununua upendo, yani vitu vya rohoni vyote huwezi kununua na pesa.
amani, yeah.
Lakini vya mwilini vingine vyote unaweza ukatumia pesa na ukavipata. Kwa hiyo matatizo yanapotokea huwa yanatokea wakati mwingine, yani yanatokea automatically, pesa iwepo ama isiwepo, huwa yanatokea. Lakini yanaweza kumalizwa na fedha ama yanaweza kumalizwa na vitu vingine ambavyo ni vya thamani. Kwa maana nyingine, pesa maana yake ni kitu cha thamani. Kitu cha thamani. Kwa inaweza kawa sio pesa, lakini kikatokea kitu cha thamani kikalimaliza tatizo. Maana ukiumwa unatakiwa hospitalini ukatibiwe, pesa inatakiwa. Ukitaka elimu, pesa inatakiwa.
Ukitaka ubarikiwe lazima utoe. Unaona? Labda nimejibu, nadhani nimejitahidi kujibu kwa kadri ambavyo nimejaliwa.
Sawa, nimekuelewa na bila shaka watazamaji wanaendelea kutazama kupitia kipindi hiki cha Nabii wa Ishara Tanzania wamepata kufahamu mengi zaidi. Labda nikukumbushe tu mada iliyoko mezani ni nini chanzo na suluhisho la anguko la uchumi na ndoa ndani ya familia. Labda ndugu yangu Peter, kama una lolote la kuongezea kwenye hayo ambayo ametolea ufafanuzi Nabii wa Ishara Tanzania.
Kuna kuongezea katika iliyosemwa hapo hapana, watu wote nadhani wameshibishwa na aliyonena Nabii wa Ishara Tanzania, ila kuna wale wenzetu ambao katika familia tunajua kwa mujibu wa sheria za nchi yetu ya Tanzania kuna mazingira sheria inaruhusu kuvunjika kwa ndoa.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano kama mtu amefungwa kifungo cha miaka 5 na zaidi jela, sheria inaruhusu, na kwa sababu zingine zozote ambazo sheria yani inaruhusu.
Ndio. Ndio.
Sasa kuna wanandoa ambao iwe kwa kuchoka ndoa zao ama kwa kutafuta mpenyo sababu ya kisheria ili aweze kuachana na mwenzake.
Ndio.
Una neno gani kwa mtu wa namna hiyo?
Kwa kawaida mtu akivunja ndoa kwa sababu kuna mpenyo wa kuachana, bila shaka anakuwa anajipatia laana ya ndoa kama anatafuta kwa sababu ya mpenyo wa kuachana ili afanye mambo mengine.
Yeah.
Lakini pia nitoe majibu kwa wale ambao wamekwepo kwenye ndoa ambazo hazipo, yaani ndoa imekufa lakini yeye bado ameng'ang'ania ndoa.
Ukiwa na madaga.
Uwezekano wa ndoa kufa upo kwa sababu ndoa mbinguni hazipo, ni mali ya duniani tu. Maandiko yapo, hata Yesu kwa kinywa chake alithibitisha yapo mambo yanavunja ndoa. Mathayo sura ya 19, nadhani iko pale, sura ya 19 nadhani kitu kama hicho. Soma kwanza mstari wa kwanza pale mpaka wa 9 mpaka wa 10. Aliwauliza kwamba tunaweza kwa sababu yote kuweza kuacha wake zetu. Wanaume ndio walimuuliza. Akasema, amkusoma ya kwamba aliwaumba mwanzo aliumba mtu mume na mtu mke, hivyo mtu atamwacha babake na kuambatana na mumewe, na kumwacha babake ataambatana na mkewe, hawa wawili watakuwa mwili mmoja.
Na.
Akasema sasa, kwa sababu hiyo yoyote atakaye muacha mkewe isipokuwa, yani pasipo sababu za uasherati, huyo atakuwa anazini. Kitendo cha kusema pasipokuwa sababu za uasherati, alimaanisha ipo sababu ya ndoa kuvunjika. Yaani Yesu Mungu mwenyewe anajua ipo sababu ya ndoa kuvunjika, ipo. Kwa hiyo wanaokufa mpaka kwa mfano yule mwimbaji aliuawa Nigeria, mwanaume si ajabu kitabu tamtishia kumuua siku nyingi, anasema tu Yesu atanisaidia, Yesu atanisaidia. Kuna kuwa na ujinga katika ndoa badala ya kuwa ni mwerevu katika ndoa. Ndoa ni mali ya duniani, sio mali ya mbinguni. Hakuna mtu ataulizwa kuhusu habari ya ndoa. Watu watakachoulizwa kule, ameishi vipi na watu, yani Mungu amereflect vipi kwenye maisha yake kwa watu. Ndio maana anasema nilikuwa na njaa kunivika, nilikuwa hivi kunilisha. Yaani haitaulizwa habari ulikuwa na ndoa asi ulikuwa namna hii. Vitu hivyo havitaulizwa. Kwa hiyo ndoa ni kitu kizuri, lakini ndani yake kina agano. Ukiivunja pasipo uhalali, kuna laana unajipatia. Lakini ukikaa ndani ya ndoa ambayo tayari imeshakufa, unapata adhabu pia. Kwa sababu gani? Tayari kuna kinywa kinasema isipokuwa kwa sababu za uasherati. Unanielewa hapo? Sasa tayari mtu, uasherati ni nini? Uasherati unatafsiriwa rohoni na mwilini. Kwa mujibu wa Biblia, uasherati ni kuto kumtii Mungu rohoni. Yaani ukiacha kumtii Mungu wewe ni mwasherati. Sasa mwanamke anapoacha kutii maagizo aliyopewa na Mungu juu ya mume wake, tayari ni uasherati, kama una habari. Mwanaume anapoacha kutii maagizo aliyopewa na Mungu amfanyie mumewe, ni uasherati. Kwa sababu gani? Hamtii bwana mkubwa. Tunaelewana hapo?
Yaani hiyo ni maana zaidi ya ile ambayo imezoeleka kwenye
Ambayo watu wamezoea. Unajua watu wanaweza wakachukulia uasherati ni uzinzi. Pale amesema isipokuwa sababu ya uasherati. Uzinzi ni kitu kingine na uasherati ni kitu kingine. Uasherati maana yake ni hali ambayo imekuwa cruel. Unajua mzinzi anaweza akatubu, mwasherati ni ngumu kutubu. Si tunaelewana hapo?
Ndiyo.
Tunaelewana vizuri hapo? Ndio maana Yesu akasema isipokuwa kwa sababu za uasherati. Sasa wao wanafikiri uasherati ni ule wa kumfumania mtu.
Yaani kumfumania mtu haiwezi kusababisha muache mke au mume. Hivyo unampenda mke wako kweli, alafu bahati mbaya kuna mazingira labda pengine ulifungwa, sawa, kavumilia, umerudi ukasikia alikuwa analala na mtu na yeye bado anakupenda, kwa sababu hiyo utamwacha?
Ndio.
Na moyo wako unampenda kweli, umerudi kutoka jela na anakwambia nisamehe, nilifanya hivyo kwa sababu baba ulikuwa haupo, nakuapia sitasubutu, utaona hilo tena. Na unampenda moyoni, wewe ulikuwa hamna mwanamke unampenda kama huyo, utakuwa naye, utakuwa naye na itakuwa sio tatizo, isipokuwa akiwa yeye amempenda yule mwanamume mwingine, hana mpango na wewe, wewe ndio unalazimisha, utaweza kuwa naye?
Utakuwa naye. Hapo itakuwa tatizo.
Umeona, uasherati manake ni lile jambo ambalo haliwezekaniki kuachika tena. Yaani mwanamume hataki kuacha hilo jambo ambalo kwa mujibu wa Biblia ameagizwa alifanya, hataki kuacha. Uasherati hiyo inavunja ndoa. Ama ndoa nyingine zimefungwa feki, imefungwa ndoa, lakini kiukweli ni kwamba mwanamume hawezi kumtimizia mwanamke, labda nizungumze lugha hii. Nayo pia ni sio ndoa, automatically imekufa. Alafu unang'ang'ania unasema kuna mmoja tulimuokoa miaka 8 yuko katika ndoa ambayo yani haina ndoa. Ndoa haina ndoa yani. Tunaelewana vizuri hapo?
Tunaelewana.
Ndoa haina ndoa. Lakini ni kwa sababu yeye aliamua atoke. Kama unaishi na mume na unajua ana uwezo wa kutosheleza, lakini moyo wako unasema huyu ndio wa kwangu na unamudu, uko sahihi. Lakini unaishi na mume ana tatizo hilo ama lingine lolote, we mwanamke unasema navumilia tu, afu unazidi kukonda mpaka unakufa huku una machungu. Unaweza ukafa ukiwa mpagani wala huna Yesu, kwa sababu umekufa ukiwa na uchungu na mume wako, huku ukiwa unafikiri labda uko kwenye torati, unaogopa hiyo ndoa isife. Yaani unalinda ndoa Yesu. Unajua kuna watu hadi kanisani wameshindwa kwenda kwa sababu ya matatizo ya ndoa.
Yeah.
Hadi Yesu amemwacha, lakini anasema natetea ndoa yangu. Huo ni ujinga, sio kutetea ndoa. Yaani Yesu ni bora zaidi kuliko ndoa. Yaani ikifikia hatua kwamba kuna kitu kinataka kiue kiroho chako, Yesu huwa ni bora zaidi kuliko hiyo ndoa.
Ni kweli.
Naam, asante ndugu na hilo tunayotufuatilia na kutazama katika kipindi hichi na Nabii wa Ishara Tanzania.
Ndio.
Kabla tujaenda kuona hitimisho la kwamba sasa tunawezaje kutoka hapo au tunapataje suluhu. Bwana Jackson, kuna lolote unaloweza kunani kabla tujaenda kumalizia kwa kuona sasa tunatokaje hapa?
Labda nikisema tu kwa ufupi, hata maandiko pia yaliandika, ama Mungu pia alisema kuwa watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Maarifa ni kila kitu.
Wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hosea sura ya 4 mstari wa 6.
Wanaangamizwa ndio.
Bila shaka haya ni maarifa yaliyo sahihi kabisa.
Safi kabisa.
Wewe unatazama kwa siku hii ya leo, bila shaka utakuwa umekuwa kiroho na kimwili zaidi, kulingana na mada yetu ambayo inasema nini chanzo cha suluhisho, nini chanzo na suluhisho la anguko la uchumi na ndoa katika familia. Usipotee kwa kukosa maarifa. Maarifa yapo ndani ya kanisa la Lango la Baraka ambalo linapatikana LBC Center Mbezi kwa Hakimu. Wewe unaweza kututazama moja kwa moja kupitia kipindi chetu moja kwa moja cha Nabii wa Ishara Tanzania, lakini pia tunapatikana live kupitia Facebook kwa jina hilo hilo la Nabii wa Ishara Tanzania.
Yeah,
Ndugu yangu, kuna jambo nataka kumalizia hapo kabla tuelekea mwishoni, maana mada hii naam.
Tuhitimishe kabisa kwa neno sasa, watu tunatokaje katika kuhitimisha katika yote. Naamini kama ulikuwa msikilizaji mzuri na unatufuatilia vyema, tulipokuwa tunauliza chanzo, sababu nyingi alikuwa anasema chanzo na hapo pana sasa suluhisho, chanzo na suluhisho. Lakini sasa tuhitimishe sasa, tunatokaje hapo ili familia zetu, ndoa zetu ziweze kuwa imara.
ndio. Usiache mke au mume kwa sababu za kiuchumi wakati ungali unampenda, kwa sababu uwezo wa kuinuka tena kiuchumi upo. Hilo ndo la kwanza. La pili, tafuta madhabahu sahihi inayofundisha neno la kweli, kwa sababu ukipata madhabahu ambayo haifundishi neno la kweli ni kwamba utapoteza muda mrefu kama Israeli walivyozungushwa miaka 40 jangwani, wakati mwendo ulikuwa wa siku ngapi?
Tatu.
3. Ukikosa madhabahu sahihi, tatizo lako unateseka nalo muda mrefu. Lakini jambo la tatu, jitahidi kuwa karibu na watu, maana ndani ya watu kuna majibu ya maisha yako. Ndani ya watu kuna majibu ya maisha ya watu. Huna sababu ya kujiua, Una sababu ya kuharibu maisha yako, una sababu ya kujifilisi mali zako, una sababu ya kujuta na kutaabika kwa sababu ya hayo unayopitia. Lango la Baraka Mbezi kwa Hakimu, madhabahu imesogea kutoka Tanga mjini, imekuwepo namba 2 hapa kwa sababu ya wale waliokuwa nasema baba uko mbali, baba uko mbali. Hii hapa suluhisho, apate mtu maelekezo, apate unabii, apate ufunuo, aende vipi, ajue ndoa yake hata kabla ya kuoa, pia ajue anatakiwa awe mtu wa namna gani, aweze kujua biashara yake anayokuwa nayo inaendaje, hata ajue pia anawezaje kutoka katika matatizo yake. Madhabahu hii ni madhabahu ya majibu, kama wengine wanavyoita, wanasema baba, kwa kweli ninaona. Mmoja alikuja akasema, yani nahisi nimekutana na Mungu uso kwa uso. Nikamwambia kivipi? Akasema yani kuongea mambo ambayo mimi siyajui alafu yametokea. Yani ni kwamba nilimwambia mambo ambayo hayajui. Nilimwambia hivi, una taarifa yote kwamba mume wako ana safari? Yani yeye ndio mume wake, alafu mimi simjui. Nikamwambia una taarifa yote kwamba mume wako ana safari? Akasema hapana. Nikamwambia sasa kama hajasema, mwezi unaokuja ana safari. Hata yeye mwenyewe pia akamwambia inawezekana hajui ana safari. Hata kama hajaipanga itatokea. Ikifika mwisho wa mwezi itatokea safari. Huyo ndo nabii wa ishara Tanzania. Ninaposema nabii wa ishara, yani mimi ni mtu wa ishara ishara. Nikamwambia itatokea. Akisema anakwenda kwenye kazi, huko anakokwenda kwenye kazi anakudanganya. Ila akisema anakwenda kwenye familia ni kweli. Maana kuna jambo litatokea, lakini uwe mvumilivu, uombe. Yaani mwezi huo nikamwambia ni mwezi wa mahusiano na familia. Akisema anaenda kwenye kazi huko mbali, sio kweli. Basi mimi nimeondoka baada ya kongamano langu, ananipigia simu ananiambia, baba, kwa kweli yani ninahisi nimekutana na Mungu, nilikutana na Mungu uso kwa uso. Kwa sababu huyo mtu ameondoka kama alivyosema, amekwenda, na baada ya hapo amekwenda zaidi ya siku aliyosema atarudi. Baada ya kufuatilia zaidi ananiambia alienda kikazi, lakini baadaye nagundua kwamba alikuwa kwa mwanamke mwingine. Yaani maana yake ina maana kwamba Mungu wa madhabahu hii anaweza kumulika jambo wakati wowote unaokuja na akatoa majibu yake leo. Hana sababu mtu akuteseka. Akiteseka mtu anajitakia mwenyewe. Nimalizie hapo.
Nawaza tu kwa nguvu, ndugu mtazamaji, je, wewe upo kwa mtumishi sahihi? Je, upo katika madhabahu sahihi? Je, upo katika neno sahihi linafundishwa kwa usahihi? Majibu tafakari na ujijibu mwenyewe. Mungu awabariki, tunawapenda. Karibu Lango la Baraka, Mbezi kwa Hakimu. Tunawapenda wote, karibuni sana, mbarikiwe.
Naam, mada yetu ilikuwa ikizungumza juu ya nini chanzo na suluhisho la anguko la uchumi na ndoa katika familia. Bila shaka tumepata kujua chanzo, lakini pia kufahamu suluhisho lake kwenye hicho chanzo la anguko la uchumi ndani ya familia na ndoa. Basi nichukue nafasi hii kushukuru mtumishi wa Mungu Nabii wa Ishara Tanzania, na nikualike uweze kushiriki nasi na uweze kuendelea
Amen. Amen, amen. Nashukuru sana.
kutoa nani kama hizo watu waweze kufahamu zaidi.
Nashukuru sana na nakaribisha tena kwenye kipindi kingine. Kama mtaona mnaweza kuwa na jambo la kuniuliza, njooni mniulize ili watu wafaidike.
Na mtumishi wa Mungu anapatikana Mbezi kwa Hakimu, ambapo kanisa la Lango la Baraka LBC Center linapatikana hapo. Ukitoka Kibaha, Mlandizi, Chalinze na kadhalika, basi uweze kupanda gari moja kwa moja uweze kushuka kwenye kituo cha daladala ama stendi kuu ya daladala hapa Mbezi, na uweze kupanda bajaji ama gari inayoelekea inayotumia njia hii ya Malamba Mawili, na mwambie akushushe Mbezi kwa Hakimu. Basi kwa niaba ya mtangazaji mwenzangu ndugu yangu Peter, na nimshukuru pia kameramani wetu ndugu yetu Asheli. Basi nikusihi uendelee kutufuatilia moja kwa moja kupitia kipindi chetu cha Nabii wa Ishara Tanzania ambacho tunaruka live kabisa kupitia YouTube channel yetu kwa jina la Nabii wa Ishara Tanzania, lakini pia Facebook kwa jina hilo hilo Nabii wa Ishara Tanzania. Basi kwa muda na wakati huu nikushukuru na niwatakie siku njema, mbarikiwe sana.
Amen.
Amen.